Naibu Meya safi! Temeke oye! Usafi oye! Nikukaribishe sana Mheshimiwa Naibu Meya Manispaa ya Temeke uweze kuzungumza na wananchi ambao tumeshiriki katika shughuli hii ya usafi katika fukwe ya Kurasini. Karibu sana.
Ndugu viongozi wote ambao tumejumuika pamoja katika zoezi hili la usafi katika fukwe hii, viongozi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambao kipekee mmejumuika leo, taasisi zote zimekuwa nyingi sana, niwapongezeni sana, ambazo zimejumuika katika zoezi la usafi, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa kata zote mbili, Mtoni na Kurasini. Temeke bila uchafu
Inawezekana.
inawezekana. Temeke bila uchafu. Ndugu zangu, leo ni siku ya kipekee sana kwetu sote kwa mjumuiko huu ambao tumejumuika hapa kufanya usafi, tukiunga mkono juhudi za viongozi wetu wakuu wa serikali kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, kipekee pia mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye amekuwa akisisitiza sana, lakini mkuu wetu wa wilaya, mstahiki meya na mkurugenzi. Tunashiriki hivi kwa sababu tunatambua usafi ni sehemu ya kuboresha afya zetu. Tunapokuja kufanya usafi na namna tulivyoshiriki leo, tumezilinda afya zetu, lakini tumelinda afya za wale wanaozunguka, lakini tumelinda afya za wale wote ambao watakuja hapa na watakuwa wakitumia mazingira haya. Kwa kipekee niwapongezeni sana. Zimezungumza taasisi mbalimbali. Wakati nakuja nikakutana na majeshi yetu haya, kipekee niwapongeze sana. Tunatambua jukumu lenu, lakini pamoja na jukumu lenu mkasema afya ni kipaumbele, mkajitoa mkaja leo. Niwapongezeni. Nimesikia jeshi la akiba, magereza na uhamiaji. Tena uhamiaji wapo kabisa pale Kurasini. Kwa niwapongezeni sana, lakini bado niwatake rai muendelee hivyo hivyo, na salamu hizi mzitume pia huko kwamba halmashauri ya manispaa ya Temeke imefurahi sana kuwa nanyi siku ya leo. Lakini kwa taasisi hizi kila mahala panapofanyika usafi, mwisho wa mwezi unakutana nao, lakini ukisikia jambo la usafi tunakutana nao. Ndugu zangu, kipekee kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Temeke niwapongezeni sana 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 taasisi zote ambazo zinashiriki katika kuimarisha usafi katika manispaa yetu ya Temeke. Salamu hizi mzipokee, ni salamu za kipekee kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutoka kwa mstahiki meya na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Wanaona faraja sana wanapokuwa nanyi makundi yote, vipindi vyote ambavyo tunakuwa tuna zoezi la usafi. Lakini wananchi wote niwapongezeni sana. Najua mlikuwa mna shughuli mbalimbali, mmeziacha shughuli zenu mkasema muungane leo katika zoezi hili la usafi. Pengine mngekuwa mmeenda maeneo mbalimbali, hapa pasingekuwa hivi leo, lakini mmetengeneza afya za jamii ambayo inaishi hapa. Unapotengeneza afya ya jamii, lazima kile kizazi kinachotumia mazingira haya kitakukumbuka daima. Kwa hiyo niwapongezeni makundi yote. Lakini wanafunzi nao wameacha masomo yao wamekuja hapa leo, niwapongezeni sana. Rai yetu ni kuona Temeke inakuwa nambari 1 kwa usafi katika jiji la Dar es Salaam, na kwa ushirikiano wetu, lakini kwa ushirikiano huu ambao nauona kwenu, Temeke inaweza kuwa kabisa nambari 1 kwa usafi katika jiji letu la Dar es Salaam, na ikawa mfano bora pia kwa Tanzania. Kwa wale wote ambao wanashiriki katika kuchafua mazingira maeneo yoyote, wajue hatua kali zitachukuliwa dhidi yao, huku tukitambua kwamba tunazilinda afya za wananchi katika maeneo yetu. Kwa tahadhari nazitoa, tunatambua kwa tunazunguka maeneo mbalimbali. Kama watu wana mabaa wafanye usafi katika maeneo yao, wayalinde. Sehemu za vyakula ziwe safi, kwa sababu zikiwa safi unalinda pia afya ya yule mtumiaji anayekuja kutumia chakula husika. Lakini maeneo yote katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke yaendelee kuwa safi siku zote. Tusisubiri mwisho wa mwezi kama walivyosema hapa viongozi. Tusisubiri taasisi hizi ziandae mikutano kama hii, hadhira kama hii, ndipo usafi uweze kufanyika. Mwenye nyumba alinde nyumba yake, mwenye eneo alinde eneo lake. Kwa kila mtu akicheza vizuri kwa nafasi yake katika mazingira ambao waliomo, mazingira yetu maeneo yote yatakuwa safi. Nipongeze pia leo tumekuwa na balozi, ametueleza hali ilivyo sasa. Nasi tuunge mkono juhudi za wizara husika kwa kupanda miti katika maeneo yetu yanayowezekana kupanda miti, huku tukijua kwamba tunayalinda mazingira yetu. Ndugu zangu, leo tumekuja kufanya usafi. Hotuba ndefu hazitafaa katika maeneo haya. Hotuba ya muhimu ni Temeke bila uchafu inawezekana. Kwa tuondoke hapa tukienda katika mazingira yetu, tuwaambie huko pia Temeke bila uchafu inawezekana. Upo mitaa hapa ya kata Mtoni. Mtoni pia bila uchafu inawezekana. Mitaa ya Kurasini iliyoko hapa Kurasini pia bila uchafu inawezekana. Lakini kata zote 23 zinazounda manispaa yetu ya Temeke, kata zote.
Kwa jina naitwa Godwin Innocent Mahendeka, ni mwakilishi wa taasisi ya Tanzania Clean Up and Conservation Initiative, lakini pia ni mwenyekiti wa wadau wa mazingira wa wilaya ya Temeke. Siku ya leo tumefanya usafi wa fukwe katika fukwe hii ya Kurasini, lakini lengo kubwa kwanza ikiwa ni kwa mara ya kwanza kufanya usafi wa fukwe kwa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha dira kwa jamii Lakini pia na kwa wadau mbalimbali wa mazingira katika kuendeleza kampeni ya Pendezesha Safisha Dar es Salaam ambayo iliasisiwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla. Lengo kubwa la usafi huu kwanza ni kufanya fukwe zetu kuwa katika mazingira ambayo ni mazuri, lakini pia ni kuhamasisha shughuli mbalimbali ikiwemo za uwekezaji, lakini pia shughuli za kibiashara, hasa nikimaanisha uzalishaji wa samaki wa kutosha zaidi ambao inakuwa changamoto panapokuwa na uchafu. Kwa hivyo niwashukuru sana taasisi ambao wameshiriki nasi leo kutusapoti TCCI, ikiwemo halmashauri ya manispaa ya Temeke na taasisi wadau zaidi ya 30 kutoka ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam katika shughuli hii ya usafi wa leo. Niwashukuru pia wawakilishi wa majeshi yote, majeshi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, lakini pia jeshi la akiba kwa wilaya ya Temeke kwa wawakilishi wao mkubwa katika kutuunga mkono katika kampeni zetu za usafi kwa wilaya ya Temeke. Na niseme huu ni mwanzo, tuko katika mwendelezo mkubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam na Tanzania inakuwa safi. Nikushukuru sana.
Kwa majina anaitwa Floriana Freeman Mosha, nikiwa ni mkazi wa Temeke, lakini pia ni mmoja ya wajumbe katika taasisi ya vijana na mazingira. Tumefurahi sana kushiriki pamoja na vijana wenzetu na wadau mbalimbali wa mazingira katika wilaya yetu ya Temeke. Na pili, nikianza na shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti walioorganize tukio hili, mkuu wa wilaya ya Temeke, mstahiki meya pamoja na viongozi wote. Nashukuru sana kwa ajili ya ushiriki wenu ambao mmeweza kushiriki na sisi, mmetutia moyo na pia bichi yetu imekuwa safi, kitu ambacho yalikuwa malengo na yametimia. Kwa vijana na mazingira, tunakuja na mwaliko kwa ajili ya kualika vijana wenzetu wengine wengi kujiunga na taasisi yetu, na zaidi tunaomba kusisitiza kuhusiana na umuhimu wa kusafisha maeneo yetu ya mitaro ya barabara. Ni sehemu ambayo tunaamini imesahaulika, na sisi kama vijana ni jukumu letu kusafisha mazingira yetu. Kwa hiyo tukiachilia mbali mazingira ya nyumbani, maofisini kwetu tunapofanyia shughuli mbalimbali, maeneo ya biashara, maeneo ya mitaro inabidi tuzingatie, kwa sababu mitaro mingi imekuwa blocked kwa takataka ambazo zinatoka mazingira yetu ya nyumbani, kitu ambacho ni hatari kwa afya ya mazingira yetu, hasa maeneo ya beach, kwa sababu mitaro yote inaelekeza maji katika sehemu ya bahari. Kwa kusema haya, niwashukuru nyote na nawakaribisha tena katika matukio mengine yanayohusu usafi wa mazingira pamoja na beach. Asante.